Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linamshikilia dereva wa basi namba T 341 EEU aina ya Yutong bus kampuni ya Shabiby. Huyu dereva anaitwa Sadiki Saidi Malugula, ni mkazi wa Dar es Salaam. Yeye tumemkamata baada ya kuwa amesababisha ajali ambayo imetokea majira ya saa 12:20 hivi. Ili basi la namba T 341 EEU likitokea Morogoro kwenda Dodoma, lakini safari ilianzia Dar es Salaam pale maeneo ya kwa Chambo Kihonda liliacha njia na kuweza kuanguka. Gari hilo lilikuwa na abiria 57, lakini abiria 22 wamefikishwa hapo hospitalini kwa ajili ya check up, na katika hao abiria watano bado wako kwenye x-ray, wengine wametibiwa na kuruhusiwa. Ambao wako kwenye x-ray wana mivunjiko kidogo, wanawake ni watatu, wanaume ni wawili. Chanzo cha ajali tunakiona pale ni uzembe wa dereva. Lile eneo lina makatazo ya kuovertake, lakini yeye alikuwa ana overtake kwenye eneo lile likiwa na mstari ambao una makatazo, lakini mbele yake kukawa na gari nyingine, kukaa na bajaji ikawa inashuka pale kwenye daraja. Sasa option aliyokuwa nayo ni kwenda pembeni, lakini pembeni kwa sababu kuna ukingo na hauwezi kubalance gari, gari ikawa imelala, ikawa imepindukia upande wa kulia. Kwa hiyo kama nilivyosema, dereva tumemkamata, tunakamilisha upelelezi tuweze kumfikisha mahakamani.
Tumepokea majeruhi 22 waliopata ajali eneo la kwa Chambo Kihonda kwenye ajali ya basi la Shabiby. Kati hao 17 ni wanawake, 15 ni wanawake na 7 ni wanaume. Majeruhi ambao wako serious mpaka sasa ni watano, watatu wakiwa na mivunjiko mbalimbali na wawili wakiwa wameumia sehemu ya mgongo. Wengine wote wana majeruhi madogo madogo. Tumeshawapatia huduma ya kwanza na kuna ambao watalazwa kwa ajili ya uangalizi, lakini pia kuna ambao wako tayari kuruhusiwa.